Naitwa Matthew Victorian Likwina. Mimi ni mwenezi mwandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya kati, kwa maana Dodoma, Singida na Morogoro. Kimsingi taifa letu liko kwenye sintofahamu ya kiutawala dhidi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Matatizo makubwa ambayo sasa hivi yanatukuta Watanzania kila engo, kila idara na kila kada ni kuhusu Chama cha Mapinduzi kuacha sababu halisi za kuanzishwa kwake kama chama cha siasa na kuingia kwenye shughuli ambayo sio msingi wa chama chochote cha siasa. Kwa nini? Chama chochote cha siasa malengo yake makuu ya kuanzishwa ni kushika dola, kuongoza serikali. Lakini Chama cha Mapinduzi miaka ya 90 kikaamua kujiondoa kwenye kusimamia serikali, kwenye kushika serikali. Matokeo yake ni kwamba kikawa chama kinachoanzisha kufanya biashara ndani ya taifa ambalo serikali yake inaongoza. Kwa kimekuwa chama ambacho kimejificha nyuma ya serikali, kinafanya biashara, kinaendesha biashara. Leo hii ukizungumzia biashara za nchi hii za uwekezaji, karibu zote Chama cha Mapinduzi wamo ni wabia. Ukienda kwenye mabenki, ukiondoa CRDB peke yake ambaye ndio iliyokuza mgogoro wa kuvuana gwanda kati ya mwenyekiti aliyekuwa makamu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini na chama kunyang'anyana hiyo biashara ya CRDB, watu kutoa kampuni za chama na kuingiza kampuni binafsi. Mabenki yote yaliyobaki Chama cha Mapinduzi wana hisa. Unaweza kukumbuka mgogoro wa TTCL na Airtel. Mheshimiwa Rais Magufuli marehemu aliunda kamati ya kufuatilia mgogoro ule. Siku ya ripoti inatoka ya kamati, mpaka rais mwenyewe ambaye ni mwamiri jeshi ameogopa kutamka. Kamati inasema kwamba katikati ya TTCL na Airtel kuna mtu ana hisa moja anapata gawio kubwa kupita TTCL na Airtel. Yaani rais anashindwa kumtaja huyo mtu, kamati inashindwa kumtaja huyo mtu. Msingi wake ni kwamba TTCL wakati wanaingia ubia na Airtel walikuwa wana kampuni dada ya hapa nyumbani, kampuni ya Kitanzania. Hiyo kampuni inamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa CCM wanashindwa kutaja hiyo kampuni, ukitaja manake CCM inachafuka. Kwa kadhalika kwenye migodi, wawekezaji wakubwa wa migodi wametoka nje, lakini kampuni za ndani ambazo zimeshare kuzalisha hiyo migodi kwa sheria ya uwekezaji ni kampuni za Chama cha Mapinduzi. Ndio unakuta kwamba hata Magufuli alipokamata makenikia, TRA walijitokeza nyuma wakasema kwanza hao wakasia wamekwepa kodi kuanzia mwaka 98. Kodi walioikwepa kama watasema watalipa, maana yake ni kwamba kila Mtanzania anaweza akapata noa moja. Kisiasa na kiutawala unajiuliza nani ana haki na wajibu wa kumzuia afisa wa TRA asidai kodi mahali, kwa sababu kila panako na mwekezaji hasa nini mgodi wa dhahabu, TRA wapo hapo, kila paliko na bandari kavu TRA wako hapo, kama sio wao wakala wao. Sasa Akasia wamewezaje kukwepa kodi kuanzia 98 mpaka 2017? Maana yake ni kwamba Chama cha Mapinduzi ndio kina kampuni hiyo inayomlinda mbia mwekezaji asilipe, kwa sababu na wao pia wanakwepa kodi. Leo ukizungumzia gesi, kila mwekezaji wa kampuni kwenye gesi, kampuni ya Chama cha Mapinduzi ipo. Leo ukizungumzia matatizo ya Tanzania, unapozungumzia TANESCO umeme kukatika, wameuziwa makaburu Afrika Kusini, na kampuni tanzu ya Tanzania ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukirudi leo hii CCM ndio shida. Kwa hiyo ili matatizo yaondoke ni kwamba aliyoleta tatizo ni Chama cha Mapinduzi, hawezi kuliondoa yeye, anatakiwa aje mtu mwingine aliondoe, na mtu hawezi kuwa mwingine kwa vyama vyetu vya kisiasa nchini Tanzania isipokuwa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema peke yake.
Sawa sawa. Sasa na kuhusiana na masuala ya kisiasa awamu ya tano na awamu ya sita, unaona kuna mabadiliko yote?
Aha. Masuala ya kisiasa awamu ya 5 na awamu ya 6 ni mitazamo. Hakuna sera ya mgombea urais wa awamu ya 5. Hakuna ilani ya uchaguzi wa mgombea urais wa awamu ya 5. Sera ni ya Chama cha Mapinduzi na ilani ni ya Chama cha Mapinduzi. Nchi haiongozwi na rais kimfumo, nchi inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana hata ukimsikia huyu Rais Samia leo tarehe 19 ile wakati anaapishwa kuwa rais, hakuwa mwenyekiti siku ile. Unamuona hotuba ya Rais Samia ilikuwa hotuba kama ina afya sana kwa taifa, kwa sababu alikuwa anaongea Samia Suluhu Hassan. Lakini mwangalie hotuba tena ya Samia siku anakabidhiwa uwenyekiti. Hapo sasa hakuwa Samia Suluhu Hassan, alikuwa amekabidhiwa mikoba ya kazi ya chama. Kazi ya chama ni kukandamiza watu. Huu ni ujamaa na kujitegemea. Ujamaa unasema utawala ni wa mtu.
Sio wa kikundi, sio wa wananchi. Ndio maana kwenye Chama cha Mapinduzi kuna neno linasema zidumu fikra za mwenyekiti. Ndio maana hata Ndugai wewe unayemuona leo aliachishwa uspika kwa sababu aligombana na mwenyekiti, yani alikuwa na wazo hasi dhidi ya mwenyekiti. Ujamaa unasema kiongozi hakataliwi, kiongozi wenu hamumpingi, kiongozi wenu ndio vision yenu, yani vision ya kiongozi ndio vision yenu wafuasi wake. Kwa hiyo nchi shida yake sio Magufuli wala sio Kikwete wala sio Samia. Nchi hii, Mheshimiwa mwandishi wa habari, nchi hii tatizo lake ni mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akabadilika ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Na neno moja kwa watazamaji na kufuatia kupitia Mkuti TV.
Neno moja kwa watazamaji tunasema kwamba kwanza watazamaji na wananchi kwa ujumla tuzishukuru sana hizi media za online. Media za online zimekuwa ndio dawa pekee inayowafikia watu na habari zake kufika. Kwenye TV, sijui hizi TV kubwa, watu wanakwenda kuenjoy tu, kurelax, lakini mambo yote tushapata kupitia Mkuti TV, kupitia na TV zingine za online. Tunasema hongereni sana, tunajua mnafanya kazi kwenye mazingira magumu. Pamoja na hayo pia tunasema msikate tamaa, Mungu yupo, iko siku nchi hii itakuwa salama juu ya vyombo vya habari katika kutangaza habari zenu bila vikwazo, bila masharti, bila mapingamizi. Demokrasia ipo nchini na italetwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Asante sana.